Tumeumia na tumelia na hata malilio yetu hakuna mtu ashawahi compensate. Na tunataka kusema hivi kama watu wa Luo Nyanza. Kwanza nataka kuongelea Raila Amolo Odinga jana kuenda kuzindua mambo ya affordable house na William Samoei Ruto, His Excellency. Nataka kusema hiyo sio manufaa ama sio maendeleo kwa mtu ule ako chini, kwa ule mtu anaumia, kwa ule mtu analala njaa, kwa ule mtu analia school fee. Wewe unaenda kuzindua mradi wa nyumba eti affordable housing. Huyu mtu atalala hapo njaa. Huyu mtu atakaa hapo na yeye ni maskini. Ruto atamtoa. Ruto ni mtu huwezi kaa na rent yake. Ruto ni mtu hawezi kukuachia ati second chance. Ruto hawezi. Mtu roho mbaya. Wewe ushaiona Mkale akiwa na gorofa hapa Nairobi? Mtu yeyote mwenye anaishi kwa nyumba ya Mkale hapa Nairobi aniambie. Hakuna. Kwa sababu these people are economizers. Hao watu wanajua mambo ya economy. Huwezi ona Mkale na nyumba hapa Nairobi, na huwezi ona Mkale amepanga nyumba. Wakale wanapanga nyumba, watu wa 10 wako ndani, wanaishi ndani, wanagawana rent. Then wewe unataka kuniambia unafurahia ya kwamba William Samoei Ruto anafanya nini? William Samoei Ruto anafanya kazi, anawapatia affordable housing ya nini? Ya kazi gani? Ya kusaidia nini? Maendeleo gani? Mimi sina biashara na affordable housing, sina anything ya kufanya na affordable housing. Nataka kuambia mandugu zangu kutoka Luo Nyanza, tafadhali, mimi nikionanga mkisema 10 bila break naumia sana. Nikionanga mkisema 10 bila break nalia sana, kwa sababu sisi since Kenya, since tupate independent, hatujawahi vunia, hatujawahi ona maendeleo ya watu. Lakini saa hii wanasema eti for very long time since tupate independent, saa hii ndio watu Wajaluo wamepatiwa minister ya finance. Wengine wamepatiwa cop, wengine wamepatiwa mining. Opiyo Wandayi amepatiwa nini? Energy. Mimi inanifaidi aje? Mimi kama Oria TB inanifaidi aje? Hakuna venye inanifaidi. Na hii ndio vitu tukisema wanaona eti tunapinga Raila, wanaona eti tunapinga broad based government. Broad based government nisaidie once, mimi Oria sioni faida ya broad based government. Sioni. Jana Raila alikuwa Kisumu. Kwa nini asiambie William Samoei Ruto, leo umekuja hapa Kisumu, hapa Expressway ndio watu wangu walikufa, waliua watu wetu in cold blooded. Raila never talked about it. Why? Anajipendekeza. Yeye anaona kitu inaenda kwa tumbo yake. Inali watu wetu walikufa, watu wetu waliuliwa, wajawahi kuwa compensated. Na mimi hii ndio kitu nataka kuambia watu wa Kisumu, Nyalenda, Kondele, wake up. It's high time muache kuchukua 10 bob, 100 bob ya mambo ya kumbafu eti kupraise mtu, eti William Samoei Ruto aonekane kuna ana watu. Usilazimishe baba, hauna watu. Hauna watu. Usilazimishe. Mimi siwezi furahia eti niko na William Samoei Ruto na maisha yangu bado iko kule kule. Maisha yangu bado imekuwa stuck. Maisha yangu bado imesimama. Nataka kuambia watu wa Kondele, hamujafaidika, hamuna faida yoyote kwa Raila Amolo Odinga kuungana na William Samoei Ruto. Raila anasema eti anapatiana nini? Anapatiana 5 acres. 5 acres wajenge na affordable housing. Hii affordable housing kwa maskini hata ishi hapo. Hii nakwambia for free. Wewe ni maskini, hautawahi ishi kwa hiyo nyumba. Oria atakuja huku mwenye amebeba pesa. Muhindi atakuja huku mwenye amebeba pesa, anataka kufanya biashara na hiyo nyumba. Wewe utatolewa juu wewe ni maskini. Wewe una lolote, utaletea Ruto nini? Utapea Ruto nini? Kwa hiyo nataka kuambia mavijana, muamuke na mujichanue, mujichanuke. Mjue ni nini mnataka na maisha yenu. Hii mambo ya kupraise na kupraise wanasiasa kila year, kila month, kila day, muachane nayo. Muone venye mnatengeneza background yenu. Mutengeneze background yenu. Unda background. Inda tukirudi nyumbani au aibiki. Hii mambo ya kutumika kama maandamano, hii mambo ya kutumika kama goon, hii mambo ya kupiga wanasiasa, hii ni mambo things of past. Hizi ni vitu za mnafaa kuachana nazo. Watumie watoto wao, watoe mama zao, waguka zao, waende wapiganie maendeleo, waende wapiganie maandamano. Lakini nyinyi mkae kwa nyumba zenu.